Dodoma akachukua mpira kaenda kafunga, refa kaita kati. Sasa kwenye sheria 17 hakuna kanuni hiyo, hakuna hata siku moja. Unapohuiso ukipiga filimbi unaambia kuna tukio, kama kuna tukio refa leo anakusikiza kuna nini, lakini akaacha mtu akachukua mpira kafunga. Sasa unapokuwa na marefa anakuja matokeo mfukoni hivi, hatuwezi kuwa na timu ya taifa bora kwa sababu tunapitisha timu ambazo hazijajiandaa huku chini, hazijashindana kiukweli. Kama tuna daraja la kwanza tutapitisha mtu ambaye amepambana kwa sheria 17, amepambana na wenzake akaenda ligi kuu, automatically kule juu na kutakuwa na ligi kuu bora. Tunapokuwa na ligi kuu bora, tutakuwa na national team bora kwa sababu ni ligi bora. Lakini unapopitisha ile mradi watu waende na ligi kuu tena na watu ambao waende waende tu hivyo hivyo. Mwisho wa siku hata bingwa tumempata wa nchi yetu kutuwakilisha nje ya nchi anakuwa sio bingwa halali, ni mtu ambaye naye pia akifika kule anapigwa 3, anapigwa 5, huyu kapigwa ngapi, huku 5, huku 5, watu wanarudi, tunaendelea kupiga story mjini. Lakini kama kwetu tusimamie huku chini huku, wapande watu kwa sheria 17, timu competent kabisa zipambane huku chini waende ligi kuu, na hatutakuwa na ligi kuu bora. Lakini kwa staili hii tegemeeni mwakani pia kuwa na ligi kuu ya hivi.
Tatizo ni ukiangalia tatizo la uamuzi limekuwepo toka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na sasa linakuja mpaka huko chini. Wewe kama mwalimu, kama mtu ambaye umekuwepo kwenye football kwa siku nyingi, unatoa rai gani kwa wanaosimamia mashindano?
Mimi nafikiri TFF iko haja kabisa. Waamuzi bora watuwe na waamuzi 10 ambao ni waamuzi makini, wanaweza kulia na matumbo yao. Yaani kama kuna tatizo unaweza ukaficha, ujue tumbo lina kioo, halina kioo hili. Kama una shida zako, hata mimi na shida zangu hapa nimevaa vizuri, lakini si uwezi kujua nimekula nini, nimetoka wapi, nimelala wapi, lakini na stili shida zangu. Kwa hiyo tunapokuwa na waamuzi 10 ambao watalizia kwa hiyo kidogo wanacholipwa na TFF, nafikiri tutakuwa na ligi itakuwa nzuri. Lakini refa analipwa na TFF labda hela nzuri, analipa posho nzuri, hata sometimes kama itakuwa namna gani, lakini tunapokuja uwanjani wawe na huruma, kwa sababu hizi timu, mimi natoa timu kiela. Timu ligi la kwanza haina mdhamini. Timu wanatoa watu hela mfukoni. Unaleta timu hapa inakaa zaidi ya siku 4, inacheza mechi, unairudisha kule gari zaidi ya milioni juu unakodisha gari. Alafu nakuja refa anakutoeni mchezoni ndani ya dakika 10 za kwanza. Tunategemea nini? Lazima tunaumia kwa kwetu.